Kwa muda sasa, suala la sukari inayoagiziwa kutoka nje imekuwa donda sugu humu nchini. Bidhaa hii imekuwa ikizungumziwa kwa muda mrefu. Lakini sasa watu wametafuta mbinu mpya ya kuuza sukari, na leo mbinu hiyo iligunduliwa katika bandari ya Mombasa baada ya bidhaa iliyodhaniwa kuwa ni matunda au mboga kugeuka na kuwa sukari. Sukari inayodhaminiwa kuwa ya thamani ya shilingi milioni 55 ilinaswa. Maafisa tofauti wamekashifu vikali ulanguzi wa aina hii.
As part of enhanced enforcement measure, the tax evaders will be prosecuted and the containers of sugar and ethanol forfeited to the state and destroyed. As you are aware, Kenya is struggling to eliminate illicit alcohol that has destroyed young men and probably women who are unable to give their economic contribution to the country.
Mamlaka ya utoaji ushuru imeapa kuchunguza kwa kina tatizo hili, hasa wafanyakazi wanaoshirikiana katika kitendo hiki.
We want to dig deep and get to understand precisely who is involved in dealing with these issues, so that we get to the principles. We are not just dealing with the agents. We will deal with the agents, but we will also deal with the principles.
Wito umetolewa kwa wananchi kuripoti visa kama hivi.
It will not be business as usual. Those who are thrived in this kind of business had better look for other businesses to do. We have a country to secure, we have an economy to grow. So we ask all to join hands in this fight. We want to pick this year on a very high note in as far as security of this country is concerned, in as far as dealing with issues of corruption and economic crimes are concerned.
Ethanol ya thamani ya shilingi milioni 88 vilevile ilinaswa katika operesheni hiyo. Ruth Munyi, QTV.